Naam, asante sana Zaituni Yusuf. Coach, mchezo umemalizika na imekuwa bahati kwako, umeweza kuibuka na ushindi. Unadhani umeweza kumshinda mpinzani wako Nzega United? Unadhani ni mbinu gani ambazo umeweza kuzitumia ambazo zimeweza kusababisha wewe kuweza kuibuka na ushindi mnono kwa siku ya leo?
Kwa majina anaitwa Bernard Simon, ni coach Gold City. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Tumeweza kupambana, tumepata matokeo 1-0. Kimsingi tulichowazidia hawa wenzetu ni kwamba timu yetu ilikuwa ina utulivu, wameweza kuweka mpira chini na hatimaye wakapata goli. Kwa tafsiri ya kwamba tumewapush, timu ilikuwa ina push kutafuta matokeo, kwamba ndani ya dakika kadhaa game plan yetu ilikuwa ni lazima tupate matokeo na tumefanikiwa.
Katika hatua za makundi, Nzega mliwahi kukutana nao na waliweza kuwafunga. Leo mmekuja kivingine na mmeweza kupata ushindi. Je, unadhani kwa mchezo unaofuata ambao mnakwenda kukutana na TRA mtaweza kuibuka na ushindi ambao mmeweza kupata kwa siku ya leo?
Kimsingi timu yetu imejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo, pointi 3 muhimu. Ninawaahidi wanageita kwa ujumla kwamba mechi yetu dhidi ya TRA, inshallah Mungu akijalia pointi 3 tutaibuka nazo kama kidedea.
Na kwa haraka haraka, tathmini yako fupi katika mchezo huu wa leo, unaweza ukasema mchezo umeuonaje kwa siku ya leo?
Of course mchezo ulikuwa tough kwa sababu kwanza tunafahamiana, maana yake tulikuwa nao kwenye grupu moja kituo cha Tabora. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana, ndio maana mechi imekuwa tough kidogo.
Asante sana coach, nikutakie maandalizi mema katika mchezo ambao unafuata. Mtazamaji wa TFF TV, huyu alikuwa ni kocha wa Gold City kutokea Geita ambaye leo ameweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 1. Na ameweza kuibuka na hizo pointi 3 kwa siku ya leo. Niko hapa na kocha wa Nzega United. Kocha, habari yako?
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Mchezo umemalizika na umeweza kupoteza. Unadhani Gold City wamekuzidi mbinu zipi hadi wameweza kupata ushindi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kigame approach yetu ilikuwa nzuri. Nafikiri umeona tumetengeneza nafasi nyingi, hatukuweza kufunga. Ila yote ya yote nakubali tumepoteza, tuna michezo miwili imebaki, tunaenda kujipanga na mimi tunaweza tukapata matokeo.
Unamzungumziaje mchezaji wako Patu Rajab ambaye kwa siku ya leo ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye ameweza kukibeba kikosi chake?
Kwanza hakucheza vizuri of course, tukiangalia nafasi za kufunga kama mbili ameinyima timu, kwa hakuwa vizuri leo kwenye ubora kama nyinyi mnavyodhani. Na imani kwenye mechi ijayo mtamuona hivi atakuwa zaidi hapa. Hakucheza vizuri leo, japo mnaona amecheza vizuri lakini hakucheza vizuri.
Kocha, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TFF TV, bado tupo katika uwanja wa Limpopo TPC ambapo fainali za ligi ya mabingwa wa mikoa maarufu kama RCL zinaendelea hapa kunako katika mkoa wa Kilimanjaro. Mimi naitwa Glory Swai, nitaendelea kukujuza yale yote ambayo yanaendelea kutokea hapa hapa katika uwanja huu wa Limpopo TPC.